Haribu tendo la kinabii la kishetani lililofanywa kinyume na maisha yako, ambalo sasa linaleta uharibifu kwenye maisha yako. Lile tendo la kinabii ambalo wale wasiokutakia mema wamelifanya kinyume chako au kinyume cha familia yako. Tendo la kinabii la kishetani, na kupitia lile tendo lililofanywa na waovu, ufalme wa giza unayapiga maisha yako. Ufalme wa giza unazuia mema yako, unazuia baraka zako. Ufalme wa giza unakuweka kwenye mateso mengi, lakini chanzo chake ni tendo la kinabii la kishetani ambalo mtu fulani amefanya kinyume chako. Sasa pamoja na maombi mengine yote leo, lakini nataka tuliharibu hilo tendo la kinabii lililofanywa kinyume chako au kinyume cha mtoto wako, linaloleteza uharibifu. Na hilo tendo likiharibiwa, nina uhakika sasa utatoka kwenye hayo mateso yako. Ikiwa tuko pamoja, sema haleluya. Tendo la kinabii maana yake, tendo la kinabii la kishetani maana yake ni kitendo kinachofanywa na waovu. Nini maana ya tendo la kinabii la kishetani? Tendo la kinabii la kishetani ni tendo linalofanywa na waovu kinyume cha mtu, na baada ya waovu kufanya lile tendo, wanaalika mashambulizi ya giza kwenye maisha ya mtu aliyemkusudia. Ni tendo ambalo linafanywa na waovu kinyume cha mtu fulani, na waovu wakifanikiwa kufanya lile tendo la kinabii, kwa njia la lile tendo la kinabii la kishetani lililofanywa na waovu wale, sasa ufalme wa giza unayafikia maisha ya mtu na kumtesa. Kwa njia lile tendo la kinabii la kishetani, ufalme wa giza utatumia lile tendo la kishetani kushambulia maisha yako. Hivyo lile tendo la kinabii la kishetani linasimama kama daraja katika ulimwengu wa roho. Yaani sasa ufalme wa giza utayafikia maisha yako na kukutia kwenye tabu fulani, lakini wapi shetani anapitia? Anapitia lile tendo la kinabii lililofanywa kinyume cha maisha yako. Ikiwa tuko pamoja, sema haleluya. Na lile tendo lisipoharibiwa, lisipofurugwa, lile tendo lililofanywa na waovu mahali fulani lisiposhughulikiwa, hakuna namna mateso, mikwamo, uharibifu unaopitia unaweza ukanyamaza. Ni mpaka lile tendo lishughulikiwe kwanza. Miaka kadhaa iliyopita nyuma, akaja mchawi mmoja. Of course alikuja kujaribu hivi kazi ya Mungu, lakini baada ya Mungu, nguvu za Mungu kutembea, yule ndugu akakiri kazi yake ni nini, na akakiri kwamba yeye ni muovu, akakubali kwamba yeye ni mchawi, anatesa watu. Na hata ibada ya siku hiyo anasema alikuja akiwa ametumwa na vikao vya wenzake kuja kujaribu kazi ya Bwana. Alipojieleza namna hiyo na dawati la kichungaji, tulipoendelea kumhoji, akasema amekubali kuachana kwa nguvu za Mungu alizokutana nazo, amekubali kuachana kutumikia shetani. Sasa anataka aokoke, atembee na Yesu, na akasema yuko tayari kusalimisha silaha zote alizokuwa anatumia kuwatesa watu. Dawati la kichungaji lilipomwambia alete vile vitu ili viharibiwe, moja ya kitu alileta yule mchawi, yule mwovu, alileta tungiita kimdoli, lakini kimetengenezwa na matope. Ametengeneza, waovu wametengeneza kwa mikono yao, kwa matope. Wamefinyanga kimdoli, kimoja kina jinsia ya kike na kingine kina jinsia ya kiume. Tulipomhoji kwamba kazi ya hii ni silaha kwa ajili gani, akasema hii ni silaha kwa ajili ya kuwatesa watu. Kama tunaharibu ndoa yake, tunaita hiki kimdoli chenye jinsia ya kiume kwamba ndio mume wa huyo mtu, na hiki chenye jinsia ya kike ndio huyo mama. Alafu tunasemelezea maneno ya kipumbavu pumbavu hivi, maneno ya laana, maneno ya magomvi katikati yao.
Alafu anasema anageuza ile midori, kile chenye jinsia ya kike na jinsia ya kiume, anageuza migongo. Yaani chenye jinsia ya kike kinageukia huku, chenye jinsia ya kike kinageukia, alafu anavifungamanisha pamoja na kamba. Lakini anasema anavifungamanisha, kimoja kimegeukia huku, kimoja kimegeukia kule. Anasema baada ya hapo hiyo ndoa haiwezi kawa na amani, watagombana, hawatakuwa na mipango mimoja. Hiyo ndio tunaita tendo la kinabii. Akishafanya namna hiyo kwenye madhabahu zao, wakishaimbilizia, anasema akishageuza ile ndoa kule lazima iharibike, ile ndoa kule wanandoa lazima wasielewane. Sasa hiyo ndio tunaita tendo la kinabii, na ile ndoa haitapona mpaka tumeharibu lile tendo la kinabii kule. Leo ninatamka kama nabii wa maisha yako, ikiwa walifanya juu ya ndoa yako, juu ya ndoa ya mtoto wako, tendo hilo liharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai, liharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mkono kulia, sema leo matendo yao ya kinabii yaharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ikiwa unasikiza sema haleluya yenye afya. Mchawi huyu, mwovu huyu anakuja anasema ndivyo anavyochezea. Wakishageuza hawa watu hivi vimidoli vimegeukiana migongo, na anasema wao wanakuwa wameimbilizia kwamba huyu ni mama fulani, huyu ni mzee fulani kwenye ndoa yao, na kama tunavyogeuza hawatakuja kuelewana kwenye ndoa yao. Alafu anasema wakishageuza wanafungamanisha, kwa vinakaa vimegeuzwa wakati wametaja jina la mtu fulani, ndoa ya mtu fulani. Anasema hawatakuja kuwa na amani. Yoyote aliyejaribu kufanya hivyo juu ya ndoa yako adondoke kwa jina la Yesu aliye hai, adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani unaweza ukajiuliza, kwa nini wewe na mume wako hamuelewani? Kwa nini? Sababu haijulikani. Kwa nini mtoto wako na mume wake hawaelewani? Matendo ya kinabii ya kishetani. Anaendelea kutuambia, anasema hivi midori tunakuwaga navyo vingi tu. Tunapoamua mtu afe azikwe, tunatengeneza kijeneza, alafu tunatengeneza kimdoli, tunaanza kumuimbilizia yule mtu. Tunataja kwamba hiki kimdoli ni huyo mtu. Tukimaliza kwenye madhabahu za kipepo kufanya tendo hilo, tunachukua kile kimdoli tunakiweka kwenye kijeneza, alafu tunafikia, tunazika. Yule mtu lazima atazikwa. Ikiwa alishakufanyia maziko, leo ninatamka kama nabii wa maisha yako, hilo tendo liharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Liharibiwe leo kwa jina la Yesu. Liharibiwe leo kwa jina la Yesu. Inua mkono kulia, sema leo tendo lolote la kishetani lililofanywa kinyume cha maisha yako liharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Omba dakika moja, iharibu hayo matendo yao kinabii la kishetani lililofanywa na waovu hao, leo pomoka, leo pomoka, leo haribiwa, leo haribiwa, leo haribiwa. Endelea kuomba. Vile yule mwovu akakiri vitu vingi. Anasema mnawaona watu wanaugua vichwa viponi. Anasema tunafinyanga, tunaimbilizia ni huyo mtu, tunachukua sindano tunachoma kwenye kichwa chake. Kabla ule udongo hajakauka wanachoma, mtu anapitia mateso na mateso. Na ndio hilo nimekuja kukuambia, tuna kazi moja tu leo, matendo yao yataharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai, yataharibiwa kwa jina la Yesu. Ni mpaka tuharibu matendo yao ya kishetani. Kuna tatizo utaendelea kupitia mpaka tendo la kishetani walilokifanya kinyume chako liharibiwe kwanza. Kwanza tukitaka avunjike kwa ajali, apate shida kuvunjika mkono, mguu, tukishaimbilizia kwenye madhabahu za kishetani, wanavunja mguu, wanavunja mkono wa kile kimdole ambacho wameimbilizia ni mtu fulani. Anasema lazima atapata shida tu hiyo. Sema leo, aliyejaribu maisha yangu kwa matendo ya kinabii ya kishetani alipe mara saba kwa jina la Yesu. Angalia nami kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 13 mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana akaniambia hivi, enenda Ukajinunulie mshipi wa kitani, ukajivike viuno, wala usiutie majini. Basi nikanunua mshipi sawa sawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Nalo neno la Bwana likanijia mara ya pili likisema, twaa huo mshipi ulionunua ulio viunoni mwako, kisha ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukaufiche huko katika pango la jabali. Basi nikaenda nikauficha karibu na mto Frati kama Bwana alivyoniamuru. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana akaniambia, ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukautwaa ule mshipi niliyokuamuru kuuficha huko. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikachimba, nikautwaa ule mshipi katika mahali pale nilipouficha. Na tazama, mshipi ulikuwa umeharibika, haukufaa tena kwa lolote. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Bwana anasema hivi, jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu, watu hao waovu wanaokataa kusikiliza maneno yao. Anaambiwa nabii Yeremia, fanya tendo la kinabii. Sema haleluya. Nunua mshipi wa kuvaa kwenye kiuno chako, vaa. Yeremia akanunua akavaa siku za kutosha. Baadaye Mungu anajitokeza kwa Yeremia anamwambia, chukua huo mshipi unaokupendeza kiunoni kwako, unapouvaa nenda kaufiche pembeni ya mto, mahali maji yanapita, wewe chimba pembeni, fichia pale. Anasema akaenda akaufichia pale ule mshipi, na ulikaa pale kwa siku nyingi, kwa kiwango ukaoza pale. Alafu Mungu anamwambia Yeremia, rudi kauchukue mshipi wako, endelea kuuvaa. Yeremia anaporudi anauchukua ule mshipi wake, anasema mshipi umeharibika kabisa, ule mshipi umeoza kabisa kabisa, haufai kitu tena. Mungu anasema kama mshipi ulivyoharibika, Yerusalemu na Yuda wanakwenda kuharibika. Maana yake ni tendo la kinabii. Na ukisoma Yerusalemu na Yuda waliharibiwa. Sema haleluya. Na ndio maana watu wanaweza wakafanya matendo ya kinabii, wanaweza wakaja wakaomba pesa kwako, wanaweza wakaja wakakopa pesa yako, wakaenda nayo kwenye madhabahu za kishetani, wakaharibu wakitamka. Kama hiyo pesa iliyotoka kwako inavyoharibika, uchumi wako utaharibika. Baada ya hapo mambo yako hayaendi vizuri tena. Wewe haujui wamekufanyia tendo la kinabii la kishetani. Leo yoyote aliyewahi kukufanyia hivyo, alipe mara saba kwa jina la Yesu aliye hai. Alipe mara saba kwa jina la Yesu. Alipe mara saba kwa jina la Yesu. Sema leo, tendo lolote la kinabii la kishetani lililofanywa kinyume changu liharibike, liharibiwe, liharibiwe leo. Kuna tatizo huoni ukitoka, ni kwa sababu watu wamekufanyia matendo ya kinabii ya kishetani, na ni mpaka lile tendo liharibiwe kwanza. Inua mkono wa kulia juu, sema ee Jehova, toa sauti yako, ee Yahweh, leo nipake mafuta ya kuharibu matendo yao. Ndiyo, sema haleluya yenye afya. Ninatabiri kama nabii wa maisha yako, yule mtoto wako atatoka kwenye tatizo kwa jina la Yesu. Atatoka kwa jina la Yesu. Mume wako ataachiliwa kwa jina la Yesu. Biashara yako iachiliwe kwa jina la Yesu. Piga nako bega, muulize wamefanya tendo lipi juu ya maisha yako. Nenda kwa watu saba, piga bega lake, muulize wamefanya tendo lipi kinyume cha maisha yako. Munisikilize watu wa Mungu, leo ni kazi ni moja tu hapa. Matendo yao lazima yaharibiwe. Wamekuja kwenye biashara yako, wamenunua kama wateja wa kawaida, na wewe uliwauzia ukijua ni wateja wa kawaida. Walipotoka pale wameenda kufanya matendo ya kishetani kuhakikisha hutafanya biashara. Leo unasota kwenye biashara yako, biashara iendi sawa sawa. Yeyote aliyekujaribu namna hiyo, iwe juu yake mara saba kwa jina la Yesu, iwe juu yake mara saba kwa jina la Yesu, iwe juu yake mara saba la Yesu. Nyie watu kama tuko pamoja, sema amen. Uko tayari tuharibu matendo ya kinabii ya kishetani? Matendo ya kinabii ya kishetani. Leo watu wanateseka kwa ajili ya matendo hayo tu.
Watu wanachukua baadhi ya nguo zako zinaenda kufanyiwa matendo ya kinabii ya kishetani. Wanaweza wakazika nguo yako, na baada ya hapo unawindwa na roho za mauti tena na tena. Na ukweli ni kwamba hiyo roho haitakuacha mpaka lile tendo liharibiwe. Na ndio maana leo ni kazi ni moja tu. Hata wale ndugu zako ambao hawapo hapa, na wao watafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai, na wao watakombolewa kwa jina la Yesu. Ni watu kama tuko pamoja, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Na nanena kama nabii wa maisha yako, yoyote aliyewahi kukujaribu, haijalishi ni miaka 3 imepita, haijalishi ni miaka 4 iliyopita, atalipa mara saba kwa jina la Yesu aliye hai. Atalipa mara saba kwa jina la Yesu. Watoto wako sio mapoza. Yoyote aliyefanya matendo ya kinabii na kuwaweka wanao kwenye mateso, adondoke kwa jina la Yesu, aharibiwe kwa jina la Yesu, aharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Nani amefanya matendo ya kinabii? Hauelewani na mume wako, hamuelewi hata ugomvi unaanzaje. Kitu kidogo hamuongei wiki 2, kitu kidogo miezi 3 hamuongei. Yoyote anayewatesa kwa matendo ya kinabii adondoke kwa jina la Yesu aliye hai, adondoke kwa jina la Yesu. Inua mkono kulia, sema leo nimekataa tendo lolote la kinabii lililofanywa kinyume cha maisha yangu, liharibiwe, liharibiwe, liharibiwe kwa jina la Yesu. Piga eneo yako, mwambie vilio unavyolia sio vya kwako. Piga bala lake, mwambie haribu matendo yao, haribu matendo yao, haribu matendo yao ya kishetani. Nyie watu kama tunasikiza nasema haleluya. Na wengine mko hapa mmekutana na mayai yamevunjika vunjika. Kama walikukusudia wewe, iwe juu yao mara saba, iwe juu yao mara saba, iwe juu yao mara saba. Waovu hao wanapita pita kwenye biashara zako, wanapita kwenye nyumba zako. Wewe unaamka unaona mayai yamepasuka, unaona nasi zimepasuka, matendo ya kinabii hayo. Watu wanachukua hivyo vifaa, wanasema kama inavyopasuka ndoa yake inavunjika, kama inavyovunjika biashara yake ikavunjika. Yoyote aliyekujaribu namna hiyo, iwe juu yake mara saba kwa jina la Yesu aliye hai. Itokee kwake mara saba kwa jina la Yesu. Nimekataa, hautachezewa kirahisi rahisi. Watoto wako wasichezewe kirahisi rahisi. Mali zako zisichezewe kirahisi rahisi. Inua mkono kulia, sema leo tendo lolote linaloalika mateso, ng'oka, bomoka, ng'oka, bomoka leo. Wengine wanafanya matendo ya kinabii kwa kutumia viumbe. Kama kiumbe huyu atakavyotangatanga, ndivyo mtu huyo atakavyotangatanga. Yaani maisha yako yanashambuliwa na ufalme wa giza kupitia kiumbe fulani. Wao wamefanya tendo la kinabii. Leo kiumbe yoyote waliyemtumia ili kutesa maisha yako, kiumbe huyo afe kwa jina la Yesu aliye hai. Afe kwa jina la Yesu aliye hai. Afe kwa jina la Yesu. Watu wameteseka, watu wamekwama, watu wamelia. Umejitahidi kutoka kwenye hilo tatizo, hautoki. Kumbe kuna mahali tendo la kinabii la kishetani limefanywa. Na ndio maana kufundisha ujumbe wenye kichwa ni mpaka lile tendo liharibiwe kwanza. Na unaacha kuhofu, haijalishi ni wapi wamefanya. Mungu wetu yuko mahali pote wakati wote. Popote wamelifanya hilo tendo, Mungu yuko mahali pale. Litaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wengine viwango wanavyoishi sio vyao. Utakiwa umeenda zaidi hapo, lakini watu wamefanya matendo ya kishetani ili kukudhibiti. Hautaona kusogea mpaka lile tendo limeharibiwa kwanza. Leo nimekataa kama nabii wa maisha yako. Maisha yako yasitegemee tendo lolote kwa jina la Yesu aliye hai. Nimekukomboa kutoka matendo yao kwa jina la Yesu aliye hai. Kitabu cha Yeremia sura yake ni 19 pale.
Mungu anamwambia nabii huyo huyo Yeremia, nunua gudulia la mfinyanzi, lipasue hilo gudulia. Gudulia linapopasuka, Mungu anasema kama chombo cha mfinyanzi kilivyoharibika, ndivyo Yerusalemu anavyokwenda kuharibika. Waovu wanachukua hiyo, wanafanya kwenye madhabahu zao za kishetani, wanatesa watu. Watu wanakuja wananunua bidhaa kwenye duka lako, wanaenda wanaziharibu kwenye madhabahu za kishetani, huku wakitamka maneno yao ya laana. Kama ile bidhaa inavyoharibika, ndivyo wewe biashara yako inavyoharibika. Watu wanachukua nywele zako kwa vyovyote watakavyozipata, wanazifanyia matendo ya kinabii. Maamuzi yako hayako vizuri kabisa. Unawezaje kujua umefanyiwa tendo la kinabii la kishetani? Andika haraka haraka. Unawezaje kujua umefanyiwa tendo la kinabii la kishetani? Unawezaje kujua ndugu yangu fulani, mwanangu, kwa hali hii inawezekana amefanyiwa tendo la kinabii la kishetani? Moja, kushindwa kuona kutoka kwenye tatizo fulani. Kuna tatizo unalo na umefanya yote yaliyotakiwa kufanyika ili utoke, lakini huoni ukitoka. Na kuna wengine walikuwa na tatizo kama la kwako, walipofanya mambo fulani waliona kutoka kwenye lile tatizo, waliona kushinda. Lakini unamwona mtu yuko kwenye lile tatizo, anabidii kutoka, amefanya yote aliyotakiwa kuyafanya ili atoke kwenye lile tatizo, lakini bado huoni kutoka. Maanake kuna tendo limefanyika mahali, hautoki mpaka limeharibiwa. Nyie watu kama tunasikizana, sema haleluya. Jambo la pili utakaloliona utalako kuonyesha kwamba hapa kuna mtu anayafanya matendo. Kuna jambo usilolipenda, jambo gumu, tatizo linajirudia rudia. Unapitia matatizo yanayojirudia, tatizo linajirudia. Umepata ajali mwaka huu, umekaa umepona, mguu umeunga. Tunakaa miezi 9, miaka miwili, unapata tena ajali. Unakaa, sikiliza, tatizo linalojirudia ni matokeo ya mtu kukufanyia matendo ya kinabii ya kishetani. Nyie watu kama tunasikizana, sema haleluya. Kutana binti mmoja amefanywa tendo la kishetani kwamba hata kuja kuolewa, kila akiposwa ataachwa. Na ni kweli, anaposwa anaachwa. Anajitokeza mwanaume mwingine anaposa, wanaenda miezi 9, 10, anaachwa. Yani ni jambo linajirudia. Watu wa namna hii, maana yake kuna watu wanakufanyia matendo ya kishetani ya kinabii. Walishatengeneza hiyo madhabahu, sasa wanakufanyia tu hilo tendo. Ameposwa tena, fanya tendo. Ameposwa tena. Kwa maisha ule mtu unaona ni tatizo linalojirudia. Anaposwa yule binti analia, anapona maumivu ya ndani. Anaposwa tena, familia inaona labda sasa Mungu amemkumbuka binti. Na unawaangalia katika kipindi cha mahusiano yao, chumba wao, unaona kila kitu kimekaa vizuri. Yaani kuna kuja kutokea kitu kidogo cha kipumbavu, lazima ule uvurugike ule uhusiano. Tatizo limejirudia tena. Anabaki tu anasema mwaka fulani ilijirudia na mtu fulani, leo tena inajirudia. Watu wa namna hii wamefanyiwa matendo ya kinabii ya kishetani. Leo chochote kinachojirudia rudia kiletacho mateso kwenye maisha yako, kinyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Kinyamaza kwa jina la Yesu. Kinyamaza leo kwa jina la Yesu aliye hai. Tatu takalo liona ni mtu anashindwa, anashindwa, anashindwa. Hajawahi kuweza huyo mtu, anaandamwa na kushindwa. Alijaribu hili alishindwa, akajaribu na lile akashindwa, akajaribu tena na lile anashindwa. Hawa ni watu ambao kinachowaendesha ni matendo ya kinabii ya kishetani. Unaona mpaka watu wanamwambia sasa tumekuchoka. Ndio watu wanamchoka kwa kuwa hawana maarifa. Tatizo sio huyu anayeshindwa, tatizo ni waovu na tendo lao la kishetani walilomfanyia mtu huyu. Ni watu kama tuko pamoja, sema haleluya. Na jambo la nne utakaloliona, Mtu anashindwa kujitoa kwenye jambo fulani lisilofaa. Unakuta mtu ana tabia fulani, mzinzi sana, mlevi sana, mwongo, mwizi. Hata yeye anatamani kutoka kwenye ile shida na anajitahidi kufanya vyovyote atoke, haiwezekani. Mtu akishafanyiwa tendo la kinabii la kishetani, moja ya sifa utamuona nayo, anashindwa kujinasua, kujitoa kwenye jambo fulani gumu aliloingia ndani yake, anashindwa kujitoa. Na ni ukweli, hataweza kujitoa, hataweza kutoka pale mpaka lile tendo limeharibika. Nyie watu kama tunasikizana, sema haleluya. Mnaweza mkampigia kelele, mkaongea naye kabisa, lakini kwa sababu amekamatwa kwa tendo la kishetani, lile tendo lisipoharibiwa, yeye hawezi kujinasua kwenye hiyo, na hakuna anayeweza kumnasua. Kumnasua ni kushughulika kwanza na lile tendo. Inua mikono juu kabisa, sema hey, Yahweh, asante kwa neno lako, asante kwa maarifa yako leo. Ee Jehova, leo ee Jehova, usiruhusu niendelee kulia, usiruhusu familia yangu iendelee kulia. Tendo lolote la kishetani lililofanywa kinyume cha maisha yangu, kinyume cha watoto wangu, kinyume cha ndugu zangu, ee Yahweh, tendo hilo liharibike leo. Ee Jehova, ruhusu ushindi sasa, ruhusu ushindi sasa juu ya maisha yangu Jehova, ruhusu ushindi sasa juu ya watoto wangu Yahweh, ruhusu ushindi sasa katika jina la Yesu. Ee Jehova, wewe mwenyewe haribu matendo hayo,